Mheshimiwa Waziri, kabla ya kupata umeme mgodi wetu ni kama vile ulikuwa umekufa. Lakini mara tu tulipopata umeme tulianza kufufua mashine yetu yaliyojaa maji na kuanzisha mashimo mapya. Tukajiwekea lengo la mwaka mmoja ili tuanze uzalishaji. Tunapenda kuchukua nafasi hii kukuarifu kuwa tayari tumeshazalisha dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Tumelipa mrabaa wa shilingi milioni 182,290,000, ada ya ukaguzi shilingi milioni 30,381,675 na senti 14, pamoja na ushuru wa halmashauri service levy inafikia milioni 9. Mgodi pia umeweza kuwa na wanakijiji wasiopungua 300 wanaokuja kufanya kazi mbalimbali hapa mgodini, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa dhahabu juu ya ardhi.
Kitendo cha yeye kuamua kuwekeza kwenye sekta ya madini ni uthubutu mkubwa sana. Hii sekta unaweza ukaweka pesa ikapotea. Johnson amefanya kazi kubwa sana. Hapa hapakuwa na shughuli nyingi kwa miaka mingi. Asingekuwa Johnson tungekuwa wapiga mdomo. Tunao wachimbaji wanaochimbia mdomoni. Johnson anachimba kwa kutenda. Ukienda pale utakuta mashimo yaliyochimbwa, ana kazi kubwa ya kuendeleza, anajenga mtambo mkubwa wa kuchenjua dhahabu, kwa Kiingereza unaitwa vat leaching, utakaokuwa unachenjua dhahabu hapa hapa na kuisafirisha ikiwa dhahabu kwenda kuichoma kwenye elution plant. Kazi hii amefanya mtu mwema huyu. Sisi kama Wizara ya Madini na kama serikali ya mkoa na viongozi wote tulioko hapa tunamuunga mkono Johnson, na tunatamani wawekezaji wengine wengi zaidi wa aina ya Johnson waje wawekeze kwenye maeneo haya. Ametuambia mlolongo wa changamoto nyingi alizonazo. Nataka nikuhakikishie Johnson pamoja na watu wa Lukarasi na Mbinga na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mwenyekiti wa CCM na DC wetu, sisi Wizara ya Madini ambayo tumepewa kazi ya kusimamia sekta ya madini, tuhakikishe hizo changamoto kama sio kuzimaliza kabisa, zinapungua kabisa. Kama nilivyowahi kuambia mahali pengine, ndugu zangu wa Tanzania, haya madini ndiyo nyenzo pekee ambayo Mwenyezi Mungu aliyotupa ya kutusaidia kuondoa umaskini wetu. Tuyachimbe kwa haki, tulipe kodi. Kwa kipindi kifupi ambacho Johnson ameanza kuchimba hapa, ameshachimba dhahabu ya zaidi ya bilioni 3 na milioni 30 na kitu na ushe. Bilioni 3. Hawa Wangoni wanajua bilioni 3 hapo?
Ah, wajui, inabidi wadadavulie.
Ngoja niwaambie bilioni 3 maana yake nini? Bilioni 3 maana yake ni kwamba unachukua milioni moja moja mpaka zifike 3,000. Milioni moja unaijua? Maana yake ni kwamba elfu kumi kumi ziwe mia ngapi zile? 1,000. Halafu zizidishe mara 3,000. Kamezitengeneza kaka jamaa hapa, kapigieni makofi. Na sisi serikali tumepata kodi zaidi ya milioni 200 kutoka kwenye mgodi mmoja wa hapa Lukarasi. Hela hizo miaka kadhaa iliyopita tulikuwa hatuzioni. Sisi Wizara ya Madini hatuchimbi, kazi yetu ni kutengeneza mazingira mazuri, watu wachimbe, wapatikane kina Johnson wengi zaidi. Ana teknolojia ya kizamani pale ya kusaga mawe. Tumemshauri aweke bomi kubwa, mtambo mkubwa wa kusaga yale mawe, asage mawe mengi zaidi. Tutamsaidia kumpatia hata utaalamu wa kutengeneza hata lile shimo analochimba. Anajenga mgodi wa kisasa mkubwa kwa ajili ya kutembelea zaidi ya mita 500 kuchimba kuyafata mawe kule chini. Iko eneo hapa limetajwa. Kuna watu wameweka maombi pale. Sasa tumekubaliana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Ruvulema, yale maombi yote ya wale watu walioweka, tutafute vikundi vya watu ambao watachimba maeneo haya. Tuachane na watu wanaokamata maeneo kutegeshea kusubiri wachimbaji wavumbue dhahabu waje waondoe. Kwa hiyo yale tutawarudishia watu wa Lukarasi, na watu hao wa Lukarasi waunde vikundi vyao waanze kuchimba. Lakini wasipochimba tutayafuta, tutatafutia watu wengine. Madini yakiwepo hapa uchumi utachangamka, wa bodaboda atapata mteja, si ndio jamani? Watu watajenga nyumba nzuri, wale wenye soya watauza, wenye mahindi watauza, wenye maharage watauza, wenye kuku watauza, hata wale wenye bia, wanunuzi wako wa bia hawatakukopa kwa sababu wana keshi, watalipa keshi. Mzunguko huo unafanya uchumi wa Lukarasi na Mbinga uchangamke
Kabisa.
Tunakuwa na majungu kwa sababu hakuna kazi za kufanya. Kama kazi zipo, nani atakuwa na muda wa kufanya majungu? Mtakuwa na majungu ya kugombania chenji, na wenye hela hawagombanii chenji, wanapambana kuzalisha zaidi.
Sasa hapa mtakuwa mnakaa kwenye kahawa, unaangalia huyu mbunge amebadilisha na muondoko kwa sababu ya kura zetu. Unapoteza muda. Kila anayepita na kapikipiki wewe unakasirika. Yaani unaona wanatutimulia vumbi tu kwa sababu wewe huna pikipiki. Lakini kama wote tuna nafuu ya maisha, hakuna wa kumchukia mwingine, tutabalance mchezo, si ndio jamani? Na nyie mnaofanikiwa msione raha kuishi katikati ya wasiokuwa nacho. Wale wanaokuzunguka na wanaokaa karibu na wewe wape fursa nao wabadilishe maisha yao. Chuki inakuwepo kwa sababu ya gap ya walionacho na wasiokuwa nacho. Asiyekuwa nacho anaamini huyu aliyenacho amechukua cha kwangu, hata kama alikuwa amelala tu nyumbani. Kwani nawaambia haya ili wote tuchangamkie fursa za uchumi, tujenge wilaya yetu ya Mbinga, lakini tujenge Ruvuma. Ile mnachosema Ruvuma na ivume kwa maendeleo, wacha ivume kwa maendeleo ya kimadini. Na hilo linawezekana. Mmepata mkuu wa mkoa bomba kabisa. Mimi namjua kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais amewapendelea, amewapa viongozi wanaopenda watu wao. Wasingependa kuona mnanyanyaswa, wasingependa kuona mnasikitika. Wangependa kuona mnakaa kama Watanzania daraja la juu wenye furaha wakati wote. Lakini furaha hiyo ili iweze kukamilika, lazima nyumbani kuwe na unga. Sio unga wa nini ule? Unga wa kusonga ugali. Ndio jamani? Na wakina baba hapa, ili nyumbani unaweza ukapendwa kama baba. Kama nyumba haili vizuri, utakuwa ndio baba kwa asili, lakini sio baba kwa majukumu. Wanaume wamenuna, ngoja niwaangalie wakina mama huko. Mama na wewe, ili uwe mama wa maana, lazima uhakikishe kwamba hata kama hujui kupika, unajifunza kupika. Ili baba asitamani kula mtaani, awahi nyumbani, maana anakumbuka viungo vyako. Kadhalika na kwenye uchumi wa madini. Ili tuwe wenye furaha, ni lazima wote tuchangamkie fursa za uchumi, tuwe na nafuu ya maisha, tuondoe umaskini, watoto wetu wasome vizuri, wake zetu wajifungue mahali pazuri, barabara zetu zipitike na maji yawepo. Hayo ndio nawaombea kwa Mungu muwe nayo. Na hayo ndio naomba na nyie muombeane. Muone akitajirika mmoja jirani yako, uone fahari mwenzio amefanikiwa. Tusichukiane kwa sababu mwenzio wetu amefanikiwa, tusichukiane kwa sababu mwenzetu ana nafuu ya maisha. Kuna raha pia kuwa na jirani yako aliyofanikiwa. Ukipata dharura usiku, mkeo anataka kujifungua, huna gari, hawezi kukubali mama afariki. Atafungua hata kama anafyonza, atawasha gari, atakupeleka hospitali, utatibiwa.